Karibu Tuzo Online.
Training for this match is a big one, to play the biggest team in Africa. So, yeah, thank you.
Yeah, good.
Thanks, Ali.
Amesemaje hapo?
Atafsiria sasa watazamaji wako.
Amesemaje?
Watazamaji.
Amesemaje hapo kidogo?
Amesema kwamba amefurahi sana kukutana na mimi na alikuwa ananiona tu kwenye TV miaka
Miaka yote.
Miaka yote.
yote, alikuwa anatamani tukutane.
Alikuwa anatamani sana.
No problem.
Ndoto yake imetimia. Ndoto yake imetimia.
Tuta arrange, we will arrange the marriage, no problem.
Jamani.
Imeleta mechi burudani na wenda pia imeniletea mke.
Na burudani. Na burudani.
Pamela humtaki tena.
Ah, sasa Pamela, wewe slang imetulia hii. Pamela sasa ataelewa tu mwenyewe kwamba nimekuja kuoa huku.
Pamela atakubali.
Hata ni kitu cha ujue, sometimes ni uelewa tu wa mtu yani unamwangalia tu mshindani wako mwenyewe unakubali.
Mwenyewe atakubali. Kuna mechi ukienda kucheza mshindani wako unasema hapa
Unasema sasa mtu kama hivyo rafiki yangu kweli, afu kweli. Huyu ni Mohamed Hussein.
Shabalala mtaalamu.
Mohamed Hussein tulipokuwa tunajiandaa kwenye mechi ya Novemba 5.
Uliweka sana hiyo.
Unaona hichi kipande hichi? Wewe utawaambia bosi wako Mohamed Hussein, kipande hiki palikuwa pana mazoezi maalum ya Pacome na Yao.
Kwa ajili ya Mohamed Hussein.
Jinsi gani, sio jinsi gani ya kumdhalilisha Mohamed Hussein. Hapa palikuwa pana session hapa. Hichi kipande kamwambia bosi wako nimefika leo kule ambako walikuandalia balaa. This area, you know, this hapa ndiko ambako unaona eneo dogo, lakini Yao na Pacome walikuwa wanapishana hapa.
Eneo tulilosimama.
So, unajua kocha alimwambia Pacome na Yao. Na wala baadaye ile mechi aliojiwa huyu bwana akasema niliona Yanga kama wako wengi katikati wanatoka wanarudi hivi kidogo, yani kama akawa haelewi helewi. Ndio maana kipande kidogo hichi. Umeelewa?
Kama wengi.
Tulimweka hapa, yani bosi wala mwambie bosi wako alisema kwamba aliona Yanga kama wanajaa kidogo katikati mpaka kidogo wanatoka nje wengi bwana nini ni hapa.
Wengi.
Avic Town, na kipande chake ni hichi hapa. Tuna maeneo hapa. Kwa mfano tukitaka ku ile ya nani yule aliyekula nini yule mjasiriamali wa sasa hivi yule Nyanda yule, naye tulimwekea session yake.
Aishi Manula.
Yes. Umeona tuna magoli special na kule ambayo tunawaambia kina Max unapiga pasi unakimbia pale afu unapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo na yule naye mjasiriamali naye aliandaliwa kule. Yaani hapa Avic ukija kila eneo lina jina lake. Kuna eneo la Inonga hapa, Inonga zone.
Oho.
Ama
Ipo Inonga zone ambalo kila mshambuliaji akija timu yetu anaambiwa hapa ni Inonga zone. Ukifika hapa wewe piga chenga tu ataanguka.
Kwa ile wanaosema kajivunja alianza kujivunjia huko.
Hii ni Inonga zone. Kwa hiyo unamwambia mshambuliaji ukifika hapo wewe turn goli. Kwa mfano kama Gede, goli lake la kupali ile. Tulimuingiza kwenye Inonga zone na yule nani yule? Nani yule mwenzake Inonga?
Kipa alikuwa Ayubu lakini.
Yule Inonga mwenzake beki nani yule?
nani Malone Fondoh.
Huyo.
Ukuta Yeriko.
Tulimwekea pale zone yao na wao. Pap pap. Gede akaelewa. Kwa hiyo tumwambia bosi wako atuwie radhi, tulimtengenezea eneo maalum la kumdhalilisha na Zimbwe zone.
Inaitwa Zimbwe Zone.
Jamani.
Unajua watu wengi ambao wamelivamia hili jambo, wameliingilia hili jambo kwa kiherehere, wameingilia hili jambo kwa kuwashwa washwa, ni watu ambao wana wasiwasi na gharika ambalo GSM amelipitisha msimu huu. Watu ambao wameliingilia hili jambo la kufungiwa fungiwa kwa kiherehere na kuwashwa washwa ni watu ambao wana wasiwasi na gharika kubwa ambalo Ghalib Said Mohamed amelipitisha kwa dirisha la usajili. Kuna gharika limepita ambalo ziko club zina wachezaji wetu hawajawagea barua bado.
Tsunami. Hapa
Yaani ni kama hawaamini kwamba hii movie imeshafika mwisho. Unaweza ukawa unaangalia movie, maandishi yanapanda, mtangazaji, mshika kamera, sijui.
afuelewi kama yameishaje.
Yaani kama huamini movie ndio imeisha. Safari imeshakwisha. Mpeni barua yake huyo kijana aje kwenye ndoto zake, ndoto ambazo kila mchezaji Afrika Mashariki na Kati anatamani kuzitimiza. Yaani hamuoti, ndio ukweli.
Wachezaji wenu kwa hiyo kutoka kwa timu za hapa hapa ndani.
Yaani watu walioliingilia hili jambo, watu walioliingilia kwa kiherehere, wanajua kabisa Yanga gharika ambalo wamelitengeneza itatupitia.
Hapa hapa Bongo.
Unajua, ogopa sana binti yako akija kukwambia anataka kuolewa, alafu hajakwambia anayeoa ni nani.
Anaondoka.
Watoe hizo barua kwa sababu jambo limekwisha, hawana mkataba naye tena.
Kwa hiyo cha kufanya ni kutoa tu barua. Yaani isiwe discussion ndefu kwamba unaondoka kweli, anaondoka kweli.
Huyo mchezaji anaondoka.
Maana ni kama hawaamini, ni kweli, yani unaondoka kweli kabisa, ni kweli. Ni kweli anaondoka.
Na anakoenda inajulikana.
Anakuja Yanga, anakuja kupata burudani.
We.
Yes.
Huyo ambaye umemuishi birthday.
Sijui sasa, wewe usinichanganye mambo. Nimekuambia.
Nimeona haijawahi kutokea ile kumuishi.
Mimi yes, kwa sababu mimi ni kocha wa Dickson Job. Morogoro hiyo, mji kasoro wapi?
Unamsubiri kwa
Bahari.
Bahari.
Kwa na kamba.
Tuna mechi Jumamosi tarehe 22 hii inayokuja hii. Katika wachezaji wangu yupo Clatous Chota Chama na
Ah.
Taalamu.
nikamuishi birthday pale. Sio mtaalamu. Chama ni software ya football. Yaani umeona kwa mfano watu wakiwa wanatengeneza hizi na nini hizi. Kuna kitu inaitwa software ambayo inabidi iwepo kitu kiweze kufunction.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio function yenyewe ya mpira. Yaani software ndo Clatous Chota Chama. Kwa mimi kama kocha wa team Dickson Job nikasema huyu kijana muishi birthday na nimwambie atoke Zambia aje Morogoro mapema, watu wanasubiri burudani. Basi.
Lakini huyo kama kocha we barua yake umeshaipokea?
Lakini uliandika wananchi.
Wewe unachanganya, wewe sababu mnachanganya story. Nazungumza wapi tabasamu au mnazungumza story yangu ya mwanzo?
Si mchezaji wako kwenda kucheza naye?
Mwishoni uliandika wananchi wanamsubiri wafurahi.
Mchezaji wako.
Yes, kwani Morogoro kuna ng'ombe? Morogoro kuna wananchi shehe, wanamsubiri wakafurahi.
Ndio uanze W na herufi kubwa.
Nyie sasa waelewi, maswali yenu yanakuwa yanaenda hivi yani. Haya yapo zigzag kama mtu anashona na mkono.
Yaani tumefurahia ile taarifa unajua eh?
Tumefurahia.
Birthday. Sasa taarifa nimwaelezea na nikawaambia kwamba kuna gharika linapita.
Ya birthday na mechi ya hisani.
Na walioliingilia hili jambo usifikiri wanapiga kelele mengi ukafikiri kama wanapenda, ni kelele za hofu, kelele za wasiwasi kwamba hivi ni kweli anaondoka, na mimi niko hapa kuwathibitishia kweli anaondoka na tumemchukua sisi. Ndio maana nikawaambia ukiwa mzazi una roho mbaya, binti akikwambia nataka naenda kuolewa afu mjui sasa bwana harusi ndo nani, kama mzazi unapagawa hivi, unaelewa kwamba huyu tena anaenda kuolewa na nani, unafikiria maadui zako na nini. Yupo tayari. Yupo tayari na tutamtambulisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Tarehe 1 wananchi wasubiri.
Hivi imagine hiyo siku kilele cha wiki ya wananchi. Imagine
Anavua jezi nyekundu anavaa njano au kijani.
avage jezi nyekundu. Imagine tap.
Ndio picha zitasambaa kwenye majengo.
Emfuta, emfunga. Unajua hata wao kinachoumiza ni hicho, yaani wakifunga macho, wakivalia hawaamini. Hivi ni kweli?
Ndio huyo ambaye picha zitasambaa kwenye majengo.
Wakifunga macho pap, wakifungua, ni kweli.
Anaondoka.
Niwaambie hiki ni kama kifo.
Kwani kwa alikuwa tegemezi sana?
Kimeshafika wakati wake. Yaani tunachosubiri hapa ni mchimba jeneza haje, mleta mbao haje, na msubiri shekhe amalize swala aje. Kifo hiki tayari ambacho mnahangaika nacho, tunajua nini kinachowauma, ni hofu tu. Na nimesikia wameanza Yanga baada ile barua, Yanga mabingwa wa kudaiwa.
Akasema ni kikundi cha vikoba cha mikopo.
Yaani niwaambie ukweli, tunadaiwa kweli, tunadaiwa.
Wanauliza hiyo ni timu au kikundi cha vikoba?
Na msimu ujao tuna madeni makubwa matatu.
Na madeni kweli.
Yaani si kila msimu tuna madeni. Na msimu ujao madeni mengine matatu nimeyatamka.
Hivyo
La kwanza deni letu ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
deni.
Hilo deni la kwanza ambalo Yanga tumelibeba. Deni la pili ni kumtambulisha yule bwana kwenye wiki ya wananchi. 100%. Hili ni deni. Wana Yanga wanataka tuitimize na tutaitimiza mwaka huu. La tatu ni kumfunga Kolo goli 10. Zimekuwa 7, wana Yanga wametaka zifike 10.
Zimeongezeka.
Kwa hiyo deni tumelichukua kama viongozi. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa madeni na mwakani tuna madeni hayo matatu.
Wanasema wanajipanga sana msimu ujao.
Sasa mbona tumeambiwa kwamba wachezaji ambao wanasajili wao watakuwa na level ya kucheza La Liga?
Tajiri karudi.
Nani?
La Liga.
Wachezaji ambao watawasajili wao kule watakuwa na level ya kucheza La Liga.
Na nyie mna mpango kwa
La Liga ipi? Mngeuliza. Shida yenyewe mkienda muulizi La Liga ndo nini?
Sasa mtawezana nao kweli La Liga huko?
La Liga ipi? Yani mngeuliza.
ile
La Liga hiyo Hispania.
Hiyo hiyo.
mnaoshirikiana nao nyie.
Labda.
Ile mnaoshirikiana nao nyie.
Unajua La Liga hiyo ni ligi. Pengine mtu anamaanisha labda ligi ya
Akina Mbappe wanashuka.
Si ndio wachezaji wanaokuwa na uwezo wa kucheza ligi ya
Akina Mbappe nishasema.
Botswana huko.
La Liga, yani ile ya Hispania ile.
Akina Mbappe nishasema.
Ni swala la muda tu.
Swala la muda.
Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Ila nakumbushia hawaoti.
Ndio.
Ni kweli tumemchukua.
Mpe barua.
Alikuelekea kuelekea Morogoro hapo tabasamu kuna jambo?
Hamuoti. Yaani hamuoti.
Ni wa kwenu.
Ni kweli
Sawa.
Mimi mchezaji wenu.
tumemnyakua. Yaani fumba macho, unajua kinachoogopesha ni hicho. Yaani mtu kama unaoga nje hivi, unakuwa yaani ni kweli. Yumo.
Kuelekea.